Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dorcas Paul, natokea kanisa la Rehoboth, neno kwa maombi lililopo Malamba Mawili King'azi. Siku ya leo kanisani tuna mdahalo. Mdahalo huu una maswali matatu. La kwanza, ufanye nini ili uweze kukua kiroho? La pili, kwa nini watu wapo ndani ya kanisa lakini hawajazwi na Roho? La tatu, kwa nini kuna watu wamejaa Roho lakini maisha yao hayana ushuhuda? Hivyo karibuni sote tudiskasi mdahalo huu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Violet Leonard. Niko mbele yenu kujibu swali moja la kwenye mdahalo huu. Kwa nini watu hawajazwi kiroho na wapo kanisani? Cha kwanza nataka kuzungumzia ni kwa nini watu hawajazwi Roho Mtakatifu na bado wapo kanisani. Cha kwanza kabisa ni watu wengi kwenye kanisa hawatii. Tukiangalia waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 2 mpaka 13 unasema hivi: tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Kuna watu wapo kanisani lakini bado hawatii kile kinachofundishwa, mafundisho ya kanisani hawatii na hawazingatii. Ina maana wakirudi majumbani kwao, nyumbani kwao hawaishi chini ya Kristo Bwana yetu. Ya pili ni imani. Watu wengi tukiangalia katika Matendo ya Mitume mstari wa 1 mpaka wa 5, imani, watu wengi wapo kanisani lakini hawana imani. Wanasali tu kwa sababu ni kwenda kanisani na kurudi majumbani, lakini hawana imani kabisa ya Yesu. Wanakuja kwa sababu ya kusali tu na kurudi nyumbani bila imani yoyote ile. Aya, ya tatu ni hawana ukarimu na Mungu. Unapokuwa kanisani inatakiwa uwe na ukarimu, utiifu, uwe pamoja na Kristo Yesu. Sasa ukiwa huna ukarimu hauwezi ukapokea, hauwezi ukajazwa kiroho kwa sababu hauna ukarimu, hauna imani na hautii chochote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kujazika kiroho na ukawa uko vizuri. Amina.
Naitwa Lucas Charles. Ninatumika mahali hapa kanisa la Rehoboth chini ya Pastor Godwin Ndelwa. Nitaenda kudiscuss mada ambayo ilikuwa inasema kwamba nifanye nini ili uweze kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanzia hapo kwamba mtu afanye nini ili aweze kukua kiroho, au nifanye nini ili niweze kukua kiroho binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, ili niweze kukua kiroho, moja, mimi binafsi natakiwa kuwa na ushirikiano na Mungu. Kama kati yangu na Mungu hatuna ushirikiano, basi elewa siwezi kukua kiroho na wala siwezi kuendelea. Kwa ni must kwamba niwe na ushirikiano mzuri na Mungu, ambako nikionesha ushirikiano mzuri na Mungu nina uwezo wa kukua sana kiroho na kuendelea vizuri kiroho. Ni kwa sababu nimetengeneza ushirika na Mungu na nakuwa na ushirikiano na Mungu, ambapo unaweza ukasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 na ule wa 10. Lakini kitu chengine ili niweze kukua kiroho, kwanza ni lazima kwamba nitenge muda kwa ajili ya Mungu. Ili nikue kiroho ni lazima nimtengee Mungu muda. Kama sitaweza kutenga muda kwa ajili ya Mungu, basi mimi ni ngumu sana kukua roho. Mfano kwamba natengaje na muda na Mungu. Kuna wakati wa ibada lazima utenge muda kwa ajili ya ibada. Lakini pia lazima utenge muda kwa ajili ya maombi, na lazima utenge muda kwa ajili ya neno. Ndipo hapo ambako tunajifunza kwamba kutenga muda kwa ajili ya Mungu, ambapo unaweza ukasoma Yohana 12:26 itakusaidia pale, inazungumza. Lakini kitu chengine ili niweze kukua kiroho ni lazima kusoma neno na kumtafakari Mungu.
Ni lazima nilisome neno kwa undani. Siwezi nikilisoma neno kwa mazoea kama gazeti, siwezi kukua kiroho. Lakini ninavyosoma neno alafu naitafakari, alafu natafakari na yale matendo ya Mungu, basi nina uwezekano wa mimi kukua kiroho kutoka eneo moja kwenda jingine. Ni kwa sababu ninasoma neno na ninakuwa ninamtafakari Mungu. Kwa namna yoyote vile lazima Mungu anikuze. Mungu lazima anitoe eneo moja kwenda jingine, ni kwa sababu ninatafakari neno na ninalisoma na ninamtafakari Mungu matendo yake yaliyo makuu. Kwa mfano, wakati nasoma neno, kwa mfano unaweza ukawa unasoma habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipitia katika majaribu. Kwa hiyo nakuwa najifunza pale huku namtafakari Mungu. Kumbe Mungu aliwatetea wana wa Israeli, aliwapigania. Kwa hiyo na mimi najifunza pale. Lakini kitu cha mwisho katika kukua kiroho, lazima kuwa mwana maombi na kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwana maombi na kuwa na imani ili nikue kiroho. Lakini kitu ambacho lazima niambatishe katika habari ya kuomba na kuwa na imani. Kama sina imani siwezi kukua kiroho wala siwezi kuendelea kukua kiroho.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Margaret Polycarp Jovin Wasenge. Ninaendelea kuendeleza kuchangia mada ambazo zimeendelea kupita, ambazo ni mada tatu, ikiwemo ya kwanza, tufanye nini basi ili mtu aweze kukua kiroho? Kwanza, kukua kiroho ni hali ya kuongezeka katika roho. Mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu, ana mwili, ana roho, ana nafsi. Sasa anapokuwa katika mwili ndo tunaona ili jumba la huko nje, lakini ana nafsi ambayo inatupatia utashi, ambayo inatupa kuhisi, kusikia, tunatamani. Hayo mambo yote yanatendeka katika nafsi, lakini kuna roho ambayo ndio nafasi ya umungu ndani ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu anapokuwa katika roho, afanye nini ile nafasi ya roho iweze kukua? Kwa sababu tukumbuke ya kwamba kama mwanadamu asipoongozwa na roho, kwanza hawezi kuwa mwana wa Mungu. Maana maandiko yanatuambia kwamba ukisoma kitabu cha Warumi, waongozwao na roho au ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama mwanadamu uko ndani atakuwa na tamani ama kutamani kuongozwa na roho, bado hataweza kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo sasa katika hizi nafasi tatu tulizozipata katika mwili, nafsi na roho, sasa huyu mwanadamu amekamilika, afanye nini ili aweze kukua kiroho? Kuna pointi nyingi za msingi ambazo watumishi wa Mungu wamezitaja kama imani, lakini kutenga muda ni kitu cha msingi. Mimi nitaongezea pointi inayosema kulipa gharama. Watu wengi tumekuwa hatupendi kulipa gharama. Unapotaka kukua kiroho ni lazima ulipe gharama. Gharama ni kule kujitoa, kujisacrifice, kujikana wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo upaswi kuvifanya ukiwa kama mwana wa Mungu, upaswi kuvitenda, lakini kimwili unawezekana unatamani, lakini ukivitenda katika mwili, mfano ni binti ama ni kijana, unaambiwa wakati wako wa ndoa bado hujafikia labda kuolewa ama hujafikia kuoa, unatamani, mwili unachemka, unasema natamani kushiriki kufanya tendo la ndoa, kufanya uasherati. Kumbuka ya kwamba kile kitendo ukifanya wewe umejiua kiroho. Kule rohoni kunakuwa kuna kufa, kule rohoni kunakuwa kuna fifia, kwa sababu unapandikiza mbegu ambayo haiendani na Mungu. Sasa ni hali ya kukana, kile kitendo cha kukana unakuwa umelipa gharama, umeukataza mwili wako ya kwamba haiwezekani nifanye hichi kitu kwa sababu ya Mungu, unalipa gharama. Lakini tuone watu wengi katika Biblia ambao walikuwepo na wakaweza kulipa gharama. Tukisoma kitabu cha Samuel wa pili sura yake ya 24 mstari wa 18 mpaka wa 24, tunamwona Daudi alipokuwa amefanya kosa, akafanya kosa la kuhesabu watu, lakini kafikia hatua ya yeye kwenda kutafuta kile kiwanja cha kumjengea Mungu madhabahu. Daudi alipoenda kwa Aramu akaenda kumwambia ya kwamba ninatamani sana nichukue kiwanja hichi niende nikajenge madhabahu ama nisimamishe madhabahu mahali hapa. Yule mtumishi wa Mungu alimpatia Daudi bure, kwa sababu Daudi alikuwa ni Tukumbuke ya kwamba Daudi alikataa akasema, hapana, siwezi kuchukua kwa bure, ni lazima nikilipie. Na akaagiza wale watumishi wake wachukue waende wakalipe shekeli, ikalipa thamani ya kile kiwanja. Tunaona alilipia gharama. Kulipa gharama ni kitu cha msingi ambacho kitatufanya tukue kiroho, lakini kitatufanya pia tuweze kuwa karibu na Mungu. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya ili tuweze kukua kiroho ni kutenga muda ama kujipatia nafasi binafsi. Kila mmoja anapaswa ajitengee nafasi yake binafsi ama muda wake binafsi, kama vile ambavyo kwa wiki nzima una uwezo wa kupanga ratiba yako ukasema, Jumatatu nitakwenda kazini, nitafanya kazi masaa 6 ama masaa 8, baada ya hapo nitatoka, nitarudi nyumbani, nitakuwa na hiki na kile. Sasa katika nafasi ya masaa 24 ambayo kila mmoja anayo, anatakiwa aweze kutenga muda wake vizuri kwa ajili ya kumtafakari Mungu, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kujipa muda wa kusoma neno, kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Watu wengi tunajua ya kwamba tukiingia kwenye maombi tukatamka maneno mengi ama tukaongea vitu vingi, inatufanya ya kwamba ndio Mungu ataweza kutusikia kwa wepesi. Kumbe inaweza ya kwamba leo ukatenga muda ukasema, nitasifu tu, nitakuwa naimba nyimbo za sifa, nitamwabudu tu Mungu, na ufalme wa Mungu ukashuka ukaweza kukusaidia. Mungu awabariki.
Ninaenda moja kwa moja kwenye ili nifanye nini ili niweze kumjua Mungu au niweze kukua kiroho. Jambo la kwanza, niwe na kiu binafsi ya kumfahamu huyu Mungu. Namfahamuje huyu Mungu? Kama vile Ayubu 22 mstari wa 21 anavyosema, mjue sana Mungu ili uwe na amani ndipo mema atakapokujilia. Namjua Mungu kwenye nyanja zipi? Namjua Mungu kivipi? Mimi kama Mkristo, mimi ambaye kama mtoto mchanga nataka nimkue kiroho, la kwanza kabisa natakiwa niwe nasoma neno la Mungu. Niwe nasoma neno la Mungu sana sana sana. Niwe namtafakari Mungu, niwe naitenga muda wangu binafsi kwa kusoma neno. Pia na kutenga muda wangu wa maombi. Na sio maombi tu, kufunga na kuomba. Unafunga na kuomba mimi kama mtoto mchanga ili niweze kukua kiroho, ili niweze kuwa kwenye vile viwango ambavyo Mungu anataka. Natakiwa pia nifunge na kuomba. Jambo jingine la pili ni kuliweka neno la Mungu kwa vitendo. Kama vile kwenye Yakobo 1:22 mpaka 25 kwamba neno la Mungu msili, yani sijui nisome. Inasema lakini wewe ni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Hapa neno lasema kwamba tusiwe wasikiaji, tuwe watendaji. Kwamba tuwe watendaji kivipi? Kama mtumishi wa Mungu tunaambiwa twende tukashuhudie. Kweli kweli twende tukashuhudie. Tusiseme tu kwa sababu ni baba amesema, hapana. Ni au ni kwa sababu tu ni mtumishi fulani amesema, hapana. Hiyo ni sauti ya Mungu. Afu pia wewe mwenyewe inakujengea ukuaji wako wa kiroho. Hata kama ukikutana na mtu ambaye unamshuhudia, unapata ile ujasiri wa kumshuhudia na kuongea kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ni hivyo. Asante.
Nami nitachangia katika hoja namba 3 ya kwamba kwa nini watu wengi wako makanisani na wamepokea Roho Mtakatifu lakini maisha yao hayana ushuhuda. Ni kweli kabisa, watu wengi hasa katika makanisa yetu ya Kipentekoste, watu wengi wapo makanisani na wengi wana uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yao, wana ile nguvu, lakini maisha bado hayana ushuhuda. Sasa kinachosababisha kwa kuangalia kwa undani ni mazoea, hali ya mazoea. Mazoea ni hali ya kuzoelea jambo ama kulifanya kwa muda mrefu, kwa mara nyingi, likakukaa ukaliishi ukaona kitu cha kawaida. Sasa ukiwa katika wokovu ama katika njia ya kutaka kukua ama kuongezeka, tayari uko na roho na maisha yako yabadilike, uwe mtu wa tofauti. Cha kwanza kinakupasa kwanza uachane na roho ya mazoea. Kuzoea madhabahu, kuzoea watumishi wa Mungu, kuzoea nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi ndani yako. Kuna wakati tunaona ukisoma kitabu cha Waamuzi 13, ukianzia pale mstari wake wa kwanza, wa pili na kuendelea mbele, utakutana na habari ya Samson. Samson huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Tena Biblia inatuambia ya kwamba yeye alikuwa ni mnadhiri wa Bwana toka tumboni mwa mama yake. Samson Mungu alimteua Akiwa tumboni kabisa, hajaja duniani. Tunaona alipokuja duniani Mungu alimtumia sana. Samson alikuwa anafanya vitu vikubwa. Samson alikuwa na uwezo wa kutenda mambo mengi makubwa. Alikuwa na uwezo hata wa kung'oa mageti. Alikuwa na nguvu za ajabu. Lakini baadaye Samson akazoea, akaona ni hali tu ya kawaida, akaanza kuingia katika majopo ya utendaji dhambi, akaanguka dhambini. Delila akamwangusha. Samson anazoea, anajua ya kwamba hata kama nimeanguka dhambini, mimi ni mnadhiri tu wa Mungu. Mimi ni mtu tu ambaye Mungu ameniteua. Ni nafasi yangu kuwa hapa. Nitatenda kitu namna hii. Tunaona Samson anamwambia Delila siri zote ambazo Mungu alizikataza, ya kwamba usiseme, nguvu yako na siri yako iko kwenye nywele. Samson alipoanguka dhambini katika dhambi ya uasherati, tunaona tayari akatoa zile siri. Lakini bado ndani ya moyo wa Samson, ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu hichi cha Waamuzi, utaona ndani yake anajua ya kwamba bado ile power ya Mungu iko ndani, ile energy bado anayo. Anaona, anamwambia Delila, anamwambia Wafilisti wanakuja. Samson anasema sasa ni muda wangu, ngoja nifanye kama ninavyofanyaga. Kwa hiyo alikuwa na mazoea, anajua kwamba nitanyanyuka, nitanyanyua Wafilisti, nitafunga milango, nitatoa mageti, nitavunja, nitaondoka. Kumbe tayari Mungu amemwacha. Nini kimesababisha? Mazoea. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika hali yoyote ambayo tupo katika njia ya wokovu, katika hali ya kiroho, ili tuendelee kukua na maisha yetu yawe ya ushuhuda, tuepuke mazoea. Kuna wakati tunaweza tukamzoea mtumishi wa Mungu kwa sababu tuko naye kanisani, kwa sababu tunaweza kuzungumza naye, kwa sababu tunaweza kuwa naye karibu, tunamzoea. Akija tunasema ni baba tu, kwa sababu baba huwa anatuombea, baba huwa anatufundisha, baba huwa anakemea pepo namna hii. Basi tumezoea, hata kama tuna vifungo, hata kama tuna vitu, hatuwezi kufunguka kwa sababu tumeweka mazoea. Roho ya mazoea inatusababisha tuwe na nguvu ya Mungu kweli, lakini isitende kazi. Tayari tumeizoea ile nguvu. Ama umezoea aina fulani ya maombi, umezoea aina fulani ya kufunga, umezoea aina fulani ya kuomba. Umeamka usiku, ni lazima uombe umeketi tu, ni lazima uombe umesimama, sio utembee tembee, ubadilishe. Ni hali ya mazoea. Kwa hiyo tunapaswa tuache roho ya mazoea, ile nguvu ya Mungu iliyopo ndani yetu iweze kuendelea kutenda kazi. Barikiwe.
Mimi ninachoona kitu ambacho nifanye nini ili nikue kiroho. Kitu cha kwanza mimi nilichokiona, kama mimi nimekiona kwanza, eka upendo wako kwa Mungu. Mpende sana Mungu. Ukimpenda sana Mungu ndio utakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda sana Mungu ndio utamtafuta Mungu. Huyo Mungu utakavyompenda ndio utakavyomtafuta. Kwa mfano, unavyompenda mtu, au kama binti, mwanamume au mwanamke anataka kuchumbia au anamtafuta mchumba, lazima pale atatoa gharama, lazima atampenda. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kitu cha kwanza, kama unahitaji kukua kiroho binafsi, mpende Mungu sana. Mpende huyu Mungu. Utakapompenda huyu Mungu, ndio utakapokuona Mungu akijidhihirisha kwako. Utakapomwona Mungu akisimama kwako. Yeye Mungu utakavyokumpenda, utasimama na kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka upendo wa Mungu, kama Mungu yeye aliweka upendo kwake, kama tunavyosoma katika Yohana 3:16, neno la Mungu anasema kwamba Mungu alitupenda akaja hapa duniani kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako mimi na wewe. Kama Mungu alishuka, kitu cha kwanza alichokionyesha ni nini? Mungu alionyesha upendo kwa ajili yako. Lakini kama wewe utaonyesha upendo kwa ajili ya Mungu, utaonyesha upendo kwa ajili ya huyu Mungu wetu, na nakwambia hayo mambo yote utajiona na utajiona kwamba unakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtafuta Mungu pia kwa bidii. Ukiwa na upendo wa Mungu, utamtafuta Mungu kwa bidii sana. Ukiweka kipaumbele, ukampenda Mungu, hutasuturishwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Hutadhihirishwa mbele za Mungu. Yaani hakuna mtu ambaye atakwambia sasa ni saa ya kwenda kusali, sasa ni saa ya kanisani. Sasa yani wewe mwenyewe utajitoa. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiroho, Biblia, utaanza kusoma. Utamtafuta Mungu kwa sababu unampenda. Utasoma Biblia kwa bidii. Utamtafuta Mungu kwa sababu unampenda. Utaingia kwenye maombi bila kuambiwa omba, omba. Lakini kitu cha kwanza kinachohitajika, mpende sana huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nimeokoka, nataka nitoe shuhuda. Mimi wakati nimeokoka nilikuwa sijui. Nilikuwa nimetoka katika upande wa pili, ambao upande wa Kiislamu. Nilikuwa sijui kabisa. Lakini kwa sababu nilikuwa naangalia huyu Mungu, wakati wa kwanza nilipoanza kumtafuta huyu Mungu, nikaingia kanisani kwa sababu ule upendo uliokuwa ndani, nikasema hey, huyu Mungu, mbona hao watu wanamtafuta na wanaomba, mbona mimi sijui? Kwa sababu Mungu akikuumbia kitu upendo ndani yake, utamtafuta yeye mwenyewe. Sijawahi kufunga, nikasema mimi mwenyewe kwa sababu nampenda huyu Mungu na ninahitaji kuomba, wacha nifunge ili niombe, ili nijue kunena kwa lugha. Kwa sababu nikiingia kanisani nilikuwa nikiona watu wananena, mbona najiuliza, mbona hawa watu wananena, lakini mimi siwezi, wanaombaje? Kwa hiyo nikitaka kukua kiroho, nikaanza sasa kumtafuta. Siku ya kwanza tu nilianza kunena kwa lugha, sijasusurishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ninachokiona, uishi maisha matakatifu, maisha kumpendeza Mungu. Ukiishi maisha kumpendeza Mungu, ndiyo utakuwa kiroho. Kama neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza mstari wa kwanza, mstari wa Petro wa kwanza 16, Petro wa kwanza 1:16 unasema kwamba wewe ni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kumbe Mungu anahitaji tuwe watakatifu kama Mungu mwenyewe alivyo mtakatifu. Kama unataka kukua kiroho, utakuwa mtakatifu, utaachana na mambo yote, utaachana na kila kitu. Utasema Mungu, nimekugeukia wewe. Mungu, ninakuja kwako, nataka mimi nikuwe kiroho. Utaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kama tunahitaji kuwa vile vile kila siku, hutamuona Mungu. Eka kipaumbele kusoma neno. Eka kipaumbele kumtafuta Mungu. Eka kipaumbele kuishi maisha kumpendeza. Eka kipaumbele pia katika kujifundisha. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nasoma Biblia. Nimetoka huko ng'ambo nyingine, wanasema nguruwe aliwi. Nikisoma Biblia huku, nilikuwa nasoma huku mwanzo, nikakuta kwamba Mungu alikataza. Nikamfuata mtumishi, nikamuuliza, Mungu amesema huku wanasema tu kwamba tusiwe nguruwe, mbona huku ameandika tule? Kitu cha kwanza, kwa sababu nilikubali kufundishwa, nilivyomfuata akaniambia, huku usisome sana, soma kwanza huku, ukielewa huku alafu uje huku. Nikaelewa. Nilivyoanza kusoma Agano la Jipya nikaelewa. Kwa sababu gani? Nilikubali kufundishwa. Pia unakubali kukaa katika chini ya mwamvuli ambao wa mtumishi ambaye uliokuwa naye. Ukikubali kukaa naye, utamuona Mungu, utakuwa kiroho. Eka upendo kwa Mungu, eka upendo kwa mtumishi wa Mungu, eka upendo kwa kumtafuta huyu Mungu. Yaani kitu upendo ni kitu kikubwa sana. Ukieka upendo utamuona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Utaona ukikua kiroho kila siku. Utamuona Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako. Wakati wa kusoma neno, usikudanganye kwamba sijui kusoma neno na kulitafakari hilo neno. Kama unataka kumjua Mungu, soma neno, lisome hata kama ulijui, omba hata kama uelewi. Utakuwa hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Unaposoma neno unasema siwezi, lakini Roho Mtakatifu atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephina DC. Tupo mahali hapa katika mdahalo huu wa kuweza nifanye nini au tufanye nini ili tuweze kukua kiroho. Kwangu mimi naona ili tuweze kukua kiroho, tuache mazoea ya kumzoea Mungu, alafu na kingine tuache dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi, yani dhambi ipo aina nyingi. Maana yake dhambi ni uasi ambayo inapatikana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Inasema, Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi zipo za aina nyingi sana kwa kila wanadamu, maana hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Unaweza ukawa unaulizwa kitu au mtu amekupigia simu, rafiki yangu uko wapi? Ukasema ah, mimi niko Kariakoo, kumbe wewe uko kwenye mambo yako mengine. Hiyo pia nayo ni dhambi. Tunatakiwa tuache kutenda dhambi na kumtafuta Mungu kwa bidii na kuacha mazoea. Mazoea ni nini? Yaani ni vile kama hivi katika kanisa tuna sheria. Jamani, kanisani tunatakiwa tuwahi saa 9 tuwe tumefika. Basi unakuta wengine kila mtu anakuja kwa muda wake anaopenda yeye. Kwa hiyo nayo hii ni kuweza ni kutenda, nayo pia ni dhambi. Unakuwa tuna mazoea ndani ya kanisa. Hilo nalo Mungu hapendi. Ili tuweze kukua kiroho, tunatakiwa tutende mambo yanayompendeza Mungu, tuache dhambi, tuache mazoea na tuweze kuwa waaminifu katika hata mambo tunaweza kawa tumejadiliana. Jamani, katika wiki ijayo tunatakiwa tuanze kufunga, lakini wengine unafunga kwa unavyotaka wewe. Hatuwezi kutii ile sheria ambayo kiongozi ameitamka. Kwangu mimi naona kama kwa hilo, ili tuweze kukua kiroho, tuweze kuwa watu wa kumtafakari Mungu muda wote na kutii maagizo hata ya kiongozi wa kanisa. Kwa hilo inaweza tukawa tumempendeza Mungu na tukakua kiroho zaidi. Asanteni.
Sifiwe. Ninaendelea kuchangia mada, nitachangia na mada namba 2 ambayo inasema kwa nini watu wapo ndani ya kanisa lakini hawajawi Roho Mtakatifu, hasa makanisa yetu haya ya kiroho ama ya Kipentekoste. Yaani unakuta mtu yupo ndani ya kanisa tayari ameokoka, amempokea Kristo na anafanya ibada, anatoa sadaka, anashiriki ibada zote, lakini kupata nguvu ile ya Roho Mtakatifu kujawa ndani yake anakuwa hajai. Sasa ni kwa nini mtu yule anakuwa yuko ndani lakini hajai? Na unakuta ambapo watu wengine wanajawa nguvu ya Roho Mtakatifu na yeye anakuwa yuko pale pale, hawezi kupata ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi ninaona kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba kuondoa mawazo yako binafsi. Yaani kila mtu ambaye anatamani ajawe na nguvu ya Roho Mtakatifu ama Roho Mtakatifu amjaze nguvu, aondoe hisia zake, atoe mawazo yake. Usije na mawazo yako mbele za Mungu. Unajua, unapokuja na mawazo mbele za Mungu, unamwekea Mungu mpaka wa namna wa kukujaza ama kukusaidia ama Roho wake Mtakatifu kufanya kazi ndani yako. Sasa mawazo ya mtu huwa yanamzuia Mungu kutenda. Maana naambiwa mawazo ya mtu hayatendi haki ya Mungu. Mawazo ya mwanadamu huwa hayatendi haki ya Mungu. Kwa hiyo kama mawazo yetu hayawezi kutenda haki ya Mungu, yana uwezo pia kumzuia Roho Mtakatifu. Lakini tunaona Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali ya 23 mstari wa 7, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo inawezekana umefika kanisani, uko kwenye ibada, uko kwenye mkutano, unajiona uko ndani ni mdhaifu, unajiona uko ndani kwamba huyu Mungu ni wa watu fulani, unajichukulia kinyonge, unajitoa katika ule utukufu wa Mungu. Roho Mtakatifu anapofika ili akuhudumie, ili akupatie nguvu yake, akujaze, anakuta tayari una mawazo yako, ama umekuja mbele za Mungu una majibu yako. Roho anakuja akuletee matokeo, anakuta tayari una matokeo yako. Unatamani Mungu afanye kile wewe unataka. Sasa pale unakuwa unapingana na nguvu ya Mungu, na hii ndio sababu ambayo inatufanya watu wengi tushindwe kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina.
Okay. Na mimi naitwa Nolex Mwanyika. Niko hapa kuchangia kidogo mada ambayo inasema kwa nini watu wengi tupo makanisani lakini unapata hatujazwi na Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni kwamba Roho Mtakatifu anapomwingia mtu, tunaposoma kwa Romans hapo 15:13 kwamba Roho Mtakatifu anapomwingia kwa mtu analeta amani na upendo. Lakini muda mwingi makanisani watu unapata wanapigana wao kwa wao, Wanakuwa na uchungu. Unapobeba uchungu moyoni unapata kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuhudumia mtu ambaye tayari ni mgonjwa ndani. Yaani Roho Mtakatifu anatafuta sehemu ambayo haujabeba yale machungu. Unafaa unapoingia kanisani unakuja ili Roho Mtakatifu akuhudumie, lazima usahau yaliyopita. Kitu kingine ni kwamba hapo hapo makanisani watu wanahukumiana. Yaani unapata mtu anaingia kanisani, anapomwona mwingine anamhukumu kwa jambo ambalo hana uhakika nalo, pengine amesikia huko nje kwa majirani. So ni ngumu Roho Mtakatifu kumshukia na kumtendea. Asanteni.
Nina swali kwa mtumishi mmoja Irene. Amesema kwamba yeye katokea upande wa pili, alikuwa anafikiri kwamba kipindi yuko kule alikuwa anafikiri kwamba nguruwe hailiwi na kwamba nguruwe ukila ni haramu. Sasa mimi bado sijawa na imani ya kula, kwa sababu na mimi bado nafikiri nguruwe ukila bado ni haramu. Je, naomba nitafutie neno lililoandikwa kwamba nguruwe sio haramu. Ndio swali langu.
Kwa majina naitwa Dorcas Haruna. Nina swali kwa mtumishi Irene. Amesema kuwa tumpende Mungu wetu ndio ili uweze kukua kiroho. Kwenye Biblia wamesema unawezaje kumpenda Mungu wakati unakuta kwenye moyo mtu ana kisasi? Utaweza kumpenda Mungu ila kwenye moyo wako una kisasi na mtu. Je, utaweza kukua kiroho? Kama ukimpenda Mungu tu ila moyoni mwako una vitu umeviweka.
Sijalielewa. Kwa nini watu wamejaa Roho lakini maisha yao hayana ushuhuda? Swali langu ni hili, naomba mnisaidie, ninahitaji msaada. Hivi mtu unaweza ukajawa Roho alafu ukakosa kuwa na ushuhuda? Hilo ni swali langu, naomba mnisaidie kwa hapo.
Kwa majina naitwa Catherine Mgaya. Swali langu nilikuwa naomba kufahamishwa kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa mimi natamani sana kujazwa na Roho, lakini sijui naanzia wapi.
Alikula, yeye hawezi kula nguruwe. Wakati Petro anaomba, ukisoma katika ile Mathayo 15 utaona kwamba wakati Petro anaomba, Mungu alimuonyeshea maono. Alivyomuonyeshea maono, akaleta wanyama wa kila aina. Kwa Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 14. Lakini Petro akasema, asha Bwana, kwa maana sitakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kabisa, sitakula hivi vitu kwa sababu ni najisi. Mungu akamwambia Petro, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile Mungu alichokitakasa usikiite wewe najisi. Kama uli ni wewe, kama utakula pia sawa.
Kule Dorcas ambalo alikuwa anazungumzia kwa habari ya upendo ambalo alizungumzia mtumishi wa Mungu Irene. Kwa mujibu wa pointi ya upendo kwamba ukimpenda Mungu unaweza kukua kiroho. Turudi katika maandiko. Maandiko matakatifu yanatuambia kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo tunaona ya kwamba upendo ulianzishwa na Mungu mwenyewe. Upendo ambaye alituanzishia ni Mungu pale ambapo alimtoa mwanae kwa ajili ya kuja kukomboa ulimwengu. Sasa na sisi ambao tulipendwa tunatakiwa turejeshe upendo ule kwa kutii sheria za yule mwana ambaye alikuja kwa ajili yetu.
Sasa tunapotii sheria na tunapokuwa na upendo, ndio maana kitabu cha Wagalatia kinasema ya kwamba mkitafunana tafunana na kuumana umana mtamalizana. Maana yake kwamba tunakuwa hatuna upendo, huko ndani tutachukiana. Tukijaza visasi kwenye moyo, tukijaza chuki kwenye moyo, tutapoteza upendo, na tukipoteza upendo huwezi kukua kiroho kwa sababu huna amani. Biblia inatuambia mjue sana Mungu kwenye kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Sasa utamjuaje Mungu? Utaendelea vipi kumjua huyo Mungu kama wewe huna upendo na upendo umetibuka, utapataje amani? Kwa hiyo pointi ya upendo ni pointi kubwa sana kwa maisha ya Mkristo ambaye anatakiwa kukua kiroho. Mungu awabariki.
Naitwa Kevin Thompson Mgaya. Ningependa nijibu swali la mtumishi wa Mungu alilouliza kuhusu anatamani kujazwa Roho Mtakatifu. Mimi nafikiri ninavyojua kwamba kama vile moyo wake anavyosema anatamani kujazwa na Roho Mtakatifu, cha msingi awe na kiu ya kumtafuta Mungu. Pia Roho Mtakatifu, ili upate kujazwa na Roho Mtakatifu inatakiwa uishi yale maisha ya utakatifu. Alafu pia kama unataka kujazwa Roho Mtakatifu, pia mwenyewe binafsi uwe una kiu ya kumtaka huyo Roho Mtakatifu, ndipo utawezwa kujazwa huyo Roho Mtakatifu. Na pia ufundishwe ni jinsi gani utampokea huyo Roho Mtakatifu na utaweza kuishi naye. Roho Mtakatifu hakai sehemu iliyo chafu. Roho Mtakatifu anakaa sehemu iliyo safi, na sio kuzungumza safi, usafi nikizungumza wa maisha yako kiujumla.
Nitajibu kwa haraka haraka. Mtu anaweza akawa amejawa na Roho Mtakatifu, inategemeana na huyo mtu, kwa sababu umeuliza swala kwamba mtu anawezaje akawa ameshajawa na Roho Mtakatifu na maisha yake yasiwe na ushuhuda. Ili swali kwanza kwamba hii mada nilizungumzia mwenyewe, nilisema ni roho ya mazoea, lakini tukimzungumzia mtu ambaye tayari amejazwa na Roho Mtakatifu lakini hana ushuhuda, ni kwa sababu yeye roho yake haiendelezi kumshuhudia yule roho aliyekuwa amemjaa ndani yake. Sasa kama hiyo roho haiendelee kushuhudia yale matendo ya roho, huku mwilini pia utendi yale matendo yanayoendana na roho. Roho Mtakatifu hata kama alikujaa, matendo moyo, maisha yako hayatakuwa na ushuhuda. Kwa mujibu wa Biblia, tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 ukianzia mstari wake wa 14 inasema, kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Sasa tukumbuke kuna roho ya mwanadamu hapa na kuna roho ya Mungu, ambaye huyu roho ya Mungu tayari amemjaa mtu, lakini ili akushuhudie ushuhuda wa matendo yako yaje yashuhudie pamoja na roho yako iwe inashuhudiana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdahalo mzuri ambao umekwisha kwa wakati huu. Mungu awabariki nyote ambao mlikuwa pamoja nasi katika kutusikiliza katika vyombo mbalimbali, nanyi ambao mlikuwa pamoja nasi mahali hapa kanisani. Mungu awabariki. Ni sisi wana wa Rehoboth ambao tunapatikana Malamba Mawili. Kanisa linapatikana hapa kwa Kingo, karibu kabisa na kiwanda cha matofali. Kwa wewe ambaye unatokea Gongo la Mboto ama njia ya Tabata Airport, unapanda gari moja ambalo linakuja kukushusha Malamba Mawili. Kisha hapo utakutana na bango letu linakuonyesha mahali ambapo njia ya kufika kanisani. Utakuja moja kwa moja mpaka kwa Kingo, utakuta bango kubwa, ndipo kanisa la Rehoboth linapatikana. Kwa wale ambao mnatokea Ubungo, Mbezi, Kimara na Kibaha, Chalinze, mtafika mpaka Mbezi mwisho, kisha mtakuja moja kwa moja na barabara hii ya Kinyerezi kupitia Malamba, mtashuka hapo Malamba mwisho na kuona bango kubwa kabisa na kuelekea njia hii ya Kingazi mpaka hapa Malamba kwa Kingo, ndipo kanisa letu linapopatikana. Mungu awabariki nyote mlikuwa pamoja nasi. Ni mimi mtumishi wa Mungu Margaret Polycarp Jovin Masenge. Bye bye.